Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Ni wakati mwingine nilitoka tu kukwambia kwamba mchezo wa leo utakuwa ni mchezo wa kuangalia Simba anakwenda wapi. Na yes, dakika 90 zimetamatika, Simba goli 4-0 dhidi ya African Sports kutoka pale mkoani Tanga. Niko na Side mzee wa Simba, lakini pia niko na Sande Mjeda. Tunakwenda kuchonga machache kuhusu mchezo huu wa leo. Mimi sio mzungumzaji, naitwa Dos Santos Samis Jeyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Michael Isaya nyuma ya kamera. Usituache mpaka tumalize mazungumzo yetu na hawa mashabiki wa klabu ya Simba. Nguvu moja ndio slogan yetu. Side, mambo vipi?
Mambo fresh kaka.
Uko poa kabisa?
Niko poa, damu nafsi na takata jipya, tumetoka na magoli 4, nafsi ipo vizuri, ndio maana tumetoka uwanjani kwa burudani.
Umependeza, kwanza nikupongeze katika hilo.
Ndio kitu kikubwa. Unajua unapoitwa mwana Simba lazima ujihakikishie upo vizuri zaidi, unapendeza muda wote, unakula vitu vyote vya Simba.
Surprise package kutoka kwa kikosi chenu cha Simba ama I mean timu yetu. Leo Simba imeshinda goli 4 swafi kabisa, lakini pia kile ambacho mlitegemea kukiona pengine mashabiki wa klabu ya Simba 100% kimetiki.
Kimetiki sana. Unajua kama leo tulikuja kikosi tulichokiona kimekuwa na mabadiliko makubwa sana. Alafu sasa kile kikosi kilichokuja kikubwa kina mabadiliko makubwa, tukajua kocha lazima aangalie hapa tunapokuja tunachokutana nacho ni kitu kizito. Lazima ujipange, uwe katika nafasi gani kama ukiwa kocha, ujipange, yani kujenga vijana zaidi wale waliokuwa nakosa nafasi wengi, kama leo wamepewa nafasi nyingi, na timu pamoja ni kubwa sana, imejituma, imeonyesha. Lakini kikubwa vijana waliokosa nafasi wameonyesha jitihada zao. Kocha ataangalia wapi huyu akae, wapi huyu aondo akabe nafasi yake ambayo isiyokuwa sahihi.
Moja kati ya neno ambalo afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba ama meneja wa kitengo cha habari Ahmed Ali alizungumza kabla ya mchezo, alisema kwamba itakuwa ni aibu sana Simba akipoteza dhidi ya African Sports. Wanawaheshimu na mchezo wanaochukulia very serious. Haya ambayo yameyatokea ndiyo haya ambayo Ahmed Ali aliyamaanisha.
Unajua Mohamed Ali ni watu wengi wanashindwa sana kumfuatilia vitu vyake. Huwa wanashindwa watu wengi sana kumfuatilia Mohamed Ali. Mohamed Ali ni msemaji la kimataifa. Kasoro ni watu tu wanashindwa kuchukua songi lake ile na kuendelea nalo, kwa sababu vitu vingi Mohamed Ali kaja hapa kavizalisha vingi, na anavyosema linakuwa kweli, kwa sababu kasema wana Simba tuje tulitizame jambo, na jambo limekuwa shughuli yake tuliokuja kuitizama imefanyika, imekuwa na heri.
Furaha yenu baada ya kumuona kinda Abdurrahman Musa, mchezaji kutoka visiwa vya Karafuu nyumbani kule Zanzibar, ametia bonge moja la kamba, lakini pia Jimson Mwanuke alikuwa anaandamwa na majeraha lakini kurejea ametia kamba.
Naam. Unajua hivi vizazi vipya vinavyokuja kwa sasa hivi ni watu wanashindwa wengi kupewa nafasi, lakini kama kijana akapewa nafasi kama yule kaitumia na kayaonyesha yake mazuri zaidi, na ndio tunayohitaji. Kama leo kafanya vizuri, na ndio maana unaona mashabiki wote uwanjani pale wamenyanyuka wote kwa furaha na kupiga shangwe, makofi mengi ndio waliopigwa mbele pale.
Leo mmeondoka na ushindi wa goli 4-0, lakini pia michezo kadha ambayo inafuata ni mchezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ya leo tumeyatamatisha, tuiangalie ya siku ambayo itakuwa ni siku kubwa tarehe 8 ya mwezi wa 3 2022 2023 dhidi ya Vipers.
Kikubwa Vipers si wanachama, mashabiki wa Simba, tuwe na imani, tuwe na moyo, tujae kwa wingi uwanjani. Unajua tumeshuhudia watu wengi, mataifa wenzetu tunashuhudia mashabiki wanajaa uwanjani kwa fujo na kwa kunyanyua shangwe. Hapa nyumbani wageni wametuvamia, wamevua mashati, wamenyanyua shangwe, lakini sisi tumebaki siku zote tunakuja kutizama ngoma ilikuwa inagongwa moja, watu wote ndio inayosikika uwanjani. Kikubwa sisi tuandae songi kubwa, tujiandae, wale wenye vigoma vyao vya manyumbani watoke navo ili tuzidi kusonga mbele, tusibaki matawi, kwa sababu nyingi sana naiona ni upande wa migogoro midogo midogo ambayo haina nafasi. Sisi ukishaitwa Simba nguvu moja, ni kitu tunachohitaji ni kuisupport klabu isonge mbele. Haya mengine yote ni ajayo tu ukishakuwa mwana Simba.
Neno moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba.
Neno moja nawaambia, uwanja huu tuufunge, iwe rekodi, na tumsupport Mohamed Ali, ni msemaji la kimataifa. Kuna mnafiki alishaondoka hapa akaiachia klabu hii, na Mohamed Ali kaja kavaa gwanda lile. Sasa ile gwanda inatakiwa tumsupport kwa wingi, tufike uwanjani kwa muda.
Nikupe challenge yangu moja.
Naam kaka.
Nikupe kweli?
Nipe kaka.
Joash Onyango anavaa jezi nambari ngapi mgongoni?
Joash Onyango anavaa nambari 7 ile.
Onyango. Hapo umechemka baba.
Nimechemka kweli?
Anavaa 16.
Asante kaka.
Bana, huyu alikuwa ni Side Mr Simba na hapa sasa nakwenda kuzungumza na mshikaji wangu Mchizi Kichizi Sande Mjeda ana yapi ya kutuambia? Mimi sio mzungumzaji. Sande, habari yako bana?
Salama kaka, niko poa kabisa.
Uko poa kabisa? Maisha yanakwenda?
Mungu anasaidia inshallah.
Hatujaonana siku nyingi Sande.
Mihangaiko kikubwa, dua na uzima.
Sawa, bana, leo tumepata nafasi ya kuweza kukutana. Nataka tuzungumzie machache kuhusiana na mchezo wa leo dhidi ya African Sports. Mchezo ulikuwa wa namna gani? Ushindi wa goli 4-0.
Mimi nimeshukuru na wasi wana Simba wote tutulie, tusiweke unafiki, uchaguzi ushaisha. Tu kile kitu chetu cha nguvu moja ni kuwapa sapoti wachezaji. Nao wanaumia, wanajua watu wao popote walipo na si tupo. Tuungane, tusibezane, nafikiri tutafanya vizuri. Kila hatua ni dua. Inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia. Simba nguvu moja.
Wakati mko pale jukwani, mashabiki Abdurrahman Musa, Jimson Mwanuke, wachezaji ambao kidogo walikuwa hawajaonekana na Jimson alikuwa anaandamwa na majeraha. Baada ya kuweza kushinda magoli hayo mawili, mlionekana kuwa na furaha kweli kweli, mkawapigia makofi. Vibe ilikuwaje? Hebu tueleze.
Mimi nashukuru huyu Mzanzibari kwa sababu hakupewa nafasi. Hata ile kadi sina pingamizi naye. Kapewa kadi, benchi la ufundi wote wachezaji wameinuka kumsapoti. Kumbe anaweza. Kumbe anaweza na tunaweza kufanya lolote. Kikubwa kocha tumwachie muda aweke nafasi. Baadaye tutaona mavuno. Inshallah Mwenyezi Mungu atusaidia.
Pengine Sande, tunazungumziaje michezo inayofuata sasa? Simba amemaliza hapa, ameshafuzu katika hatua inayofuata kombe hili la Azam Sports Federation. Mchezo unaofuata sasa ni mchezo wa kuweza kuiwakilisha nchi kama nchi dhidi ya Vipers. Tumetoka Uganda, tunakuja hapa Dar es Salaam.
Walitubeza sana kwamba tulikuwa na slogan yetu kwa Mkapa atoki mtu. Bahati mbaya mpira dakika 90 tukateleza. Kuteleza sio kuanguka. Tunarudisha slogan yetu kwamba kwa Mkapa atoki mtu. Tuna pointi 6 ambazo tunahitaji nyumbani. Nimefurahi viongozi wakina Swedi, wakina Rage nimewaona kule. Ushirikiano huo ni nguvu moja. Hata mwekezaji unampa nguvu kwamba tunaweza. Aibu tunaipata wote. Tuacheni mambo ya uchaguzi. Wote tunaumia, lakini kikubwa tushikamane, tusiwape nafasi watu wa upande wa pili watu discuss. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa hizo pointi 6 na tutasonga.
Nikushukuru sana Sande Mjeda.
Nashukuru sana mwandishi wa habari.
Bana, huyu alikuwa ni Sande Mjeda akitanabaisha machache baada ya mchezo wa kombe la Azam Sports Federation kutamatika. Nikwambia kwamba mimi naitwa Dos Santos Hamis Diarra Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine, bye bye.